Mtazamaji wa Watetezi TV, tuko na wakili Simon Mbwambo ambaye anasimamia kesi ya wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ambaye amekamatwa na jeshi la polisi katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki baada ya kutoka Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha. Madeleka kabla ya kukamatwa alazimika kung'ang'ania kwa zaidi ya dakika 30 katika chumba cha mahakama cha Jaji Aisha Bade ambaye awali ndiye aliyetoa maamuzi katika kesi yake ya kupinga makubaliano ya kukiri kosa, plea bargaining. Wakili Simon Mbwambo, nini hasa ambacho kinaendelea hivi sasa?
Tumesomewa uamuzi mdogo wa mahakama baada ya hoja zetu, kwa sababu amepandishwa kizimbani kwa kurudishiwa shauri lake lile la awali la uhujumu uchumi kutokana na maamuzi ya mahakama kuu ya leo. Kwa hiyo katika hali hiyo tukajenga hoja kwamba tulishafaili taarifa au notice ya kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo mahakama hii ya chini isubirie kwanza maamuzi ya mahakama ya rufani. Hata hivyo hakimu amesema hajaiona hiyo notice, kwa hiyo hawezi kuiamini hayo maneno, ijapo ni kweli amekubali kwamba angefungwa mikono kama hiyo taarifa ingekuwepo. Na sisi tulikuwa hatujaipata kwa sababu ndio tumeifaili mchana wa leo na yenyewe ilikuwa bado haijakamilika kusainiwa na mhusika wa mahakama ambaye ni msajili. Kwa hiyo amempeleka rumande hadi tarehe 31 Mm.
mwezi huu. Na katika hali ya kawaida kwa namna mnavyoona kuna msukumo nyuma, kwa sababu amekuwa akishiriki katika kukosoa mkataba wa Tanzania pamoja na DP World wa bandari, ama kuna nini hapo?
Yawezekana kukawepo na pressure za aina hiyo.
Yeye mwenyewe anasemaje wakati mnazungumza naye pengine?
Yeye yuko comfortable kiasi chake, hana shida sana. Anasema tupambane, tuendelee kwa sababu tayari ni kweli tushafaili hiyo notice. Tusubirie kesho tuishughulikie ikamilike, tuandike barua kwa msajili kwamba notice ipo tayari.
Ndiyo.
Na katika hali hiyo basi amuite kwa remove order ili apewe, aachiwe huru mpaka apili itakapokuwa imekamilika kuisha mahakama ya rufaa.
Kwa watu ambao hawafahamu pengine kuhusiana na kesi hiyo ambayo inamkabili sasa wakili Madeleka, ni nini hasa ambacho kilijiri na hadi yamefikia hapo alipo sasa?
Madeleka aliingia kwenye kitu kinachoitwa plea bargaining, mkataba wa kukiri kosa na kulipa.
Ndio.
Katika kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa inamkabili toka mwaka 2021.
Sawa sawa.
Baada ya kuingia kwenye huo mkataba alilipa kiasi kile alichokuwa amekubaliana na jamhuri.
Ndio.
Hata hivyo hakuridhika na yeye kukubaliana na hilo, na hivyo akakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, na ni kwenda mahakama kuu. Uamuzi wa mahakama kuu ndio umetolewa leo.
Sawa sawa.
Kwamba shauri lile lirudi kwa sababu mwenendo mzima wa plea bargaining ulikuwa umeendeshwa kibovu. Kwa hali hiyo uamuzi wote huo wa plea bargaining na mkataba wake pamoja na mwenendo wake mzima unafutwa. Kwa hiyo katika hali ya kufutwa, mahakama kuu imeamuru kwamba shauri lirudi liendelee pale lilipoishia kabla ya mkataba huo kuingiwa. Kwa hivyo sasa ndio shauri limerudi kama lilivyokuwa awali kabla ya mkataba kuingiwa, liendelee pale lilipoishia.
Aha. Na sasa hatima yake inakuwa ni ipi katika mazingira kama haya?
Ni shauri kuendelea kusikilizwa pale lilipoishia, na pia bado kuna nafasi ya plea bargaining nyingine in case itafanyika vyema, basi mambo mengine yakaendelea au shauri likaendelea kusikilizwa pale lilipoishia mpaka mwisho.